Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda nyote za tangu jana. Ninafurahi nikiwaona mmeketi kwa utulivu. Baada ya mlo wa mchana, tujikumbushe tena namna ya kuinua uchumi katika ndoa zetu na katika familia zetu. Tumwalike Mungu aweze kuongea nasi. Lihimidiwe jina lako Mungu Mwenyezi, unayeishi na kutawala mbinguni, unayetawala na dunia vivyo hivyo. Asante kwa fursa tele na baraka ulizotupatia kama wanadamu, ukatupa nafasi ya kufanikiwa katika maisha yetu yote. Tunakukaribisha uongee nasi mchana huu katika jina la Yesu, amina. Mungu anatamani kila mmoja afanikiwe, kama vile fungu letu linavyosema, mpenzi ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Karibuni ndugu zetu mnaotufuatilia online. Mchana huu tena ni somo la namna kuinua uchumi katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, Mungu ametamani kila mwanadamu aweze kufanikiwa. Ila sasa namna ya kufanikiwa ndio kuna utofauti. Kwa nini tunafanikiwa tofauti? Ni kwa sababu hata utendaji wetu wa kazi uko tofauti. Kumbuka jana tulisema Mungu amesema wakati wa bahati huwapata wote. Mhubiri 9 fungu la 11. Wakati wa bahati huwapata wote. Na Mungu wetu ametupa bahati nyingi, sawa. Na sitarudia hizo bahati kwa sababu tulikuwa pamoja juzi na tulishare namna ya bahati ambazo Mungu ametupa tunavyoweza kuzitumia kwa ajili ya mafanikio ya uchumi katika familia zetu. Leo ninakuja na somo linalosema ni nini huchangia umaskini katika familia zetu. Huenda baada ya kugundua ugonjwa mwanadamu anaweza akaamua kufanya mabadiliko. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Huenda baada ya kugundua ugonjwa mwanadamu anaweza kaamua kufanya mabadiliko katika maisha yake. Juzi tulisema mzee bure amekufa, si ndivyo? Na jana tukasema wekeza ujanani ufurahie uzeeni, na tukasema wakati ni nini? Ni ukuta, na kwamba sekunde moja ikitoka hairudi tena. Tukajifunza faida za kujiingiza katika shughuli mbalimbali za kuinua uchumi wa familia. Lakini leo najiuliza swali, kwa nini ulimwengu wa leo manunguniko ni mengi ya kwamba hali ngumu ya uchumi? Wangapi wanaungana na mimi kwamba kuna manunguniko mengi ya kwamba kuna hali ngumu ya uchumi? Wanipungie. Ninashukuru kwa kuwa mmekuwa wa kweli. Kila mwanadamu anasema kuna hali ngumu ya nini? Ya uchumi. Unajua maisha yamekaza, hali ni ngumu. Wakati mwingine miongoni mwa watu wanaomfahamu Mungu wanalalamika kwamba kuna hali ngumu ya nini? Ya uchumi. Lakini mkumbuke Mungu amesema kazi itafanywa kwa siku 6. Hii hali ngumu ya uchumi inatoka wapi? Ndio maana leo tumekuja na somo linalosema ni nini huchangia umaskini katika familia zetu nyingi. Kwa nini vilio vingi ya kwamba hali ngumu ya uchumi imetanda? Kwa nini inapofika kwenye majukumu ya kusapoti kazi ya Mungu, kusimamia miradi mbalimbali ya familia, kuanzisha miradi ya maendeleo, kujenga nyumba za maana, kuendesha vyombo vya thamani, inakuwa ni ngumu? Kwa nini? Kwa nini? Na ulimwengu tulio nao, sitawaficha vijana wangu, vijana wengi wanatamani mafanikio ya haraka. Ninakumbuka mama yangu alinifundisha kulima shamba nikiwa na miaka 8. Leo hii wengi wana miaka hadi 30 hawajawahi kushika jembe. Uongo kweli? Nauliza, uongo kweli? Ni kweli. Huenda kwa sababu nilitoka kijijini. Nakumbuka mama yangu wakati ananifundisha kulima alinitafutia kajembe kadogo. Akaniambia, mwanangu, shika jembe hivi. Wakati wa kulima weka mkono mbele, mguu mmoja mbele wa kushoto na mguu wa kulia nyuma, na jembe unashika katikati. Unapolima peleka hivi, rudisha hivi, lima hivi, peleka hivi. Mimi nikasahau maelekezo ya mama, nikaweka mguu sawa, alafu jembe nikashika mwisho wa mpini na katikati.
Wakati ninalima, uzito wa jembe uliniletea shida. Wakati navuta jembe nikajigonga kwenye goti. Maumivu niliyosikia sio ya kawaida. Na ghafla mama yangu alinitandika kiboko hapa. Hebu fikiria, umeumia goti, unaugulia maumivu ya goti, lakini ghafla unasikia kiboko tena wapi? Mgongoni. Nilipogeuka na kumwangalia kwa huruma, akasema, nimekupiga ili ukumbuke ya kwamba nikikupa maelekezo yazingatie. Na tangu siku ile sikukosea. Na nililima. Nilipoipata imani ya kanisa hili, kwangu ikawa ni changamoto. Na Mungu alichoruhusu nipitie, alinipa mlango wa kutokea. Kwa sababu mama yangu alinifundisha kulima tangu nikiwa mdogo. Nililima mashamba kwa mikono yangu kuanzia kidato cha kwanza mpaka ninamaliza chuo. Kwa hiyo ninakwenda kwa watu, nashika mashamba, ninalima, napata hela na kwenda kusoma shule. Mkoa miwili navuka na kwenda kusoma shule. Sikujua habari ya kuomba pesa. Ulimwengu wa leo omba omba ni wengi. Lakini mimi mama yangu alinifundisha kutumia mikono. Na mpaka leo hii ninalima shamba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza nikwambie. Nimewapa kisa makusudi ili muelewe tunapokwenda kuangalia ni nini kinachangia umasikini. Jambo la kwanza, wazazi wamesahau kauli ya Mungu ya mithali ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo. Wanalea watoto kwa kuwadekeza. Wanatamani watoto wawapende. Eti nikimwambia mtoto fanya kazi nyingi kwa siku, ninamuonea mtoto. Kwa hiyo mtoto analelewa, kila anachokitaka anapewa. Kila anachokitaka anapewa. Mtoto amesema nataka hiki, mzazi anasema mpeni mtoto, mpeni mtoto, mpeni mtoto. Inafika mahali mtoto hajui ya kwamba ana wajibu na yeye wa kujifunza namna ya kujitegemea. Wazazi tumezembea katika malezi. Na sisi tumekuwa tukifanya kazi kwa hali zote, asubuhi mpaka usiku. Watoto wetu wakitoka shule kazi yao ni kulala. Unasema mtoto amechoka, ngoja akafanye nini? Akalale. Na kabla hata sijakwenda sekondari, nakumbuka miaka ile kulikuwa na njaa. Tulikuwa tunalima mashamba, tuko na rafiki zangu. Unakwenda shuleni asubuhi, umebeba chakula cha mchana ni mahindi ya kukaangwa. Umekula mahindi mchana, unakunywa maji, na ukitoka shuleni mnapitiliza shambani kulima, hujala ugali unaohitaji. Tulikuwa maisha ya namna hiyo. Leo hii kazi inakuwa sio changamoto. Tumeleaje watoto wetu? Jambo la kwanza, wazazi tumesahau kuwafundisha watoto maisha yote, ya kwamba zaidi ya elimu ya darasani kuna elimu ya mtaani, elimu ya namna ya kuishi, kujichanganya katika jamii ili upate namna ya kuinua kipato. Wazazi wenzangu, tumesahau. Tumefikiri kuwadekeza watoto, kuwapa kila kitu ndiyo njia nini ya maisha. Sababu ya pili, tumesahau ya kwamba nguvu kazi inahitajika. Mambo yetu mengi tunafanya kwa mkono wa ulegevu. Maandiko katika Mhubiri 9 fungu la 10, Mhubiri anasema lolote mkono wako utakalopata kulifanya ulifanye kwa nguvu zako. Halo? Ulifanye kwa nguvu zako gani? Zote. Lakini leo hii tunafanya mambo mengi kwa ulegevu. Nikitumwa kazi ninaifanya kwa ulegevu. Nikiwa shambani nalima kwa ulegevu. Hata kwenye kuvuna navuna kwa ulegevu. Nikiambiwa pika chakula uuze napika kwa ulegevu. Chochote tunachokifanya sasa hivi hatutumii nguvu zetu zote. Na sababu ya tatu ni uzembe. Uzembe umezidi. Wengi hawataki kujibidisha. Wako tayari kufanya mambo mengine ambayo hayana maana. Lakini uzembe umesababisha wengi wanashindwa kufanikiwa. Umasikini umeingia katika familia zetu. Lakini uzembe umechangia. Na hakuna aliye tayari kukemea uzembe. Na sababu ya tatu, kamari. Kuna habari ya kwamba vijana wetu wengi kwa sababu wanaogopa kuingia katika majukumu yanayotumia kazi, wamejiingiza kwenye betting. Wanafanya kamari, wanacheza michezo ya kamari. Kuna vile wanazungusha vingine na vingine wanakaa kwenye mitambo mbalimbali, wanatamani pesa ije ishuke wapokee kwa mikono yao. Wakati ambao Biblia inasema mwanadamu atakula kwa jasho. Vijana wangu wa kiume mpo hapa? Halo?
Mpo hapa? Mungu amesema mtakula kwa jasho. Ukweli uongo? Imetupasa kutumia jasho. Akili itumike, mikono itumike, nguvu zitumike kuinua uchumi wetu, na hii haipingiki. Ndio maana vijana wetu wengi leo wakitaka kuoa wanatamani kanisa zima liwachangie nini? Pesa. Tumegeuza kanisa la Mungu kuwa mahali pa michango ya kufanikisha wanaoana wangapi? Wawili. Ungerudi usome kitabu ninacho hapa cha Adventist Home. Anasema ndoa iandaliwe, ndoa rahisi kwa gharama nafuu ambayo italeta utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Juzi kijana mmoja anatamba anasema tumekwenda kwenye harusi ambayo gharama zote za harusi ilikuwa milioni 112 na imefanyika Arusha. Anasema watu ilikuwa ni kufuru, lakini hizo pesa zimekusanywa kwa watu. Halo? Wakati ambapo mwanadamu huyu analia kwamba kuna hali ngumu ya nini? Ya uchumi. Lakini michango kwa ajili ya sherehe tutatoa. Ninarudi tena. Mungu anatamani kila mwanadamu afanye kazi. Uvivu ni changamoto namba 4. Wengi wetu tumekuwa wavivu, hatupendi kufanya kazi. Maisha tumeyachukulia kwa namna rahisi kwamba inawezekana, kesho itajijua yenyewe. Mimi najua nikishiba leo, kesho itajijua yenyewe. Lakini Mungu anatamani tufanye kazi. Nataka niwaambie jambo moja ndugu zangu. Katika maandiko matakatifu, ukisoma katika Mithali 19 fungu lile la 5 na la 7, anasema uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Uvivu. Wako watu ambao akiamua kulala analala masaa mengi, na kinachosumbua ni kwa sababu ya uvivu. Tumesahau ya kwamba mtu mvivu hawezi kula mawindo yake. Katika Mithali 12 fungu la 27 anasema mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye nini? Mwenye bidii anazo mali za nini? Za thamani. Anasema mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Tabia zetu zinapimwa kulingana na tunavyojibidisha katika maisha. Nimefurahishwa sana na fungu la Mithali, Mithali 22 fungu la 29. Inasema, je, umemuona mtu mwenye bidii? Umemuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wa kawaida. Biblia inasema atasimama mbele ya watu wakubwa. Narudia tena, je, umemuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Kumbuka ya kwamba mtu mzembe na mvivu, hata mkutano wa nchi zingine hawawezi kumtambua. Na hivyo basi ndio maana Mungu anasema kila mwanadamu atafanya kazi kwa bidii. Uvivu. Sababu nyingine inayotutia katika umasikini mzito ni kuzagaa sana, uzururaji. Wako watu ambao wako tayari kutoka hapa na kutembea, anakwenda mahali bila sababu maalum, anazurura tu, anasema nataka nikapoteze muda. Na jana niliwaonya mbele ndugu zangu ya kwamba Mungu ametupa masaa 24. Kila dakika ni ya muhimu katika maisha yetu. Hakuna muda wa kuzurura. Wako vijana wengi wanazurura, utawakuta wamekaa vijiweni mahali fulani. Nimetembea mkoa fulani nikakutana na watu wazima wengi wamekaa wanacheza bao kuanzia saa 6 mchana, wanacheza bao, wanacheza kamari. Kwa kuwa nilikuwa nawafahamu, nikawatania kidogo, nikamwambia ndugu zangu, kumbe mnao muda hadi wa kucheza kamari. Mnaonaje tuwaambie wanawake waje hapa nao wacheze nini? Kamari. Wakaniambia, dada mkubwa, haliwezekani hilo, haitawezekana. Na kwa bahati mbaya sasa wanaozurura sana ni vijana wetu wa kiume, na wala sitawasitiri ndugu zangu. Imetupasa kuamka na kufanya kazi za maendeleo. Imetupasa kuamka na kutoka katika usingizi wa uzembe na uvivu, tufanye kazi za maendeleo.
Uvivu na uzembe umezidi na uzururaji umeleta changamoto. Lakini sababu nyingine ni kutokuwa na bajeti katika mambo yetu ya fedha. Pesa ikipatikana kiasi fulani tunaitumia ovyo, tunatumia yote, na inapofika mahali tunatamani tuanzishe miradi ya maendeleo tunashindwa kwa sababu matumizi yetu ya pesa hayajakaa vizuri. Umaskini umeingia katika familia. Kaka mmoja akatamani kuanzisha mradi, wakamwambia nenda kachukue mkopo. Akaenda benki akachukua mkopo. Alipochukua mkopo, cha kwanza alinunua gari. Wakati anatamani kuanzisha mradi wa maendeleo, akachukua mkopo na kwenda kununua nini? Gari. Akawaita watoto wake na mke wake, akamwambia leo tunatoka out. Akawatoa, akawapeleka kwenye hoteli ya maana, akaambia leo tunakula, kula unachojisikia. Watoto wakapewa chakula cha thamani. Na kesho yake akamtoa mke wake tena akampeleka shopping, akamwambia unatamani kuvaa nguo ya namna gani? Chagua nguo hapa kama tano. Mwanamke akakusanya nguo. Aliporudi nyumbani sasa, baada ya mwezi mmoja, rejesho linatakiwa kuanza, na baba pesa ile hajaingiza katika mradi. Umaskini ni kitu kibaya sana. Alipoona pesa ya mkopo, badala ya kuanzisha mradi ili aweze kuinua kipato, uchumi wa familia yake, akaamua kufuja pesa kwa sababu tu hakuwa na bajeti. Katika maisha yetu ya ndoa na familia, tunatamani familia zikae pamoja. Mwandishi wa kitabu cha Nyumba ya Mwadventista anasema kila familia wakae pamoja, ikiwa ni pamoja na watoto, kujadili kwa pamoja pesa walionayo na namna watakavyoitumia, namna kumtolea Mungu kazi. Na anasema baba kama kuhani wa familia aelekeze watoto wake uwajibikaji, ili kile walicho nacho wapambane wote pamoja, wazalishe. Wanapopata ndipo sasa awagawie kwamba wewe chukua hii, wewe chukua hii, na wakipewa waelekezwe kutoa zaka na nini na sadaka. Lakini bajeti hakuna. Na sababu nyingine inayoleta umaskini katika familia zetu ni magonjwa ya muda mrefu, kwa sababu ya ulaji mbaya wa vyakula, kwa sababu ya lifestyle, mitindo ya maisha isiyo rafiki. Familia nyingi unakuta mmoja anakumbwa na ugonjwa, na magonjwa haya yanaweza kawa kisukari, inaweza kawa stroke au kiharusi, inaweza kawa magonjwa yoyote yale ambayo yakiingia kwenye familia kwa mmoja wapo, pesa nyingi inakwenda, na mwisho wa siku unakuta hii familia inaingia katika umaskini kwa sababu ya kutumia pesa nyingi kwa matibabu. Laiti kama kila mmoja wetu angejibidisha mapema kuhakikisha mlo unaopikwa kwenye familia ni mlo sahihi wenye kuimarisha afya, kujenga mazingira mazuri ya kupunguza misongo katika familia, ili wenzi au watoto wasiugue magonjwa ya ajabu. Basi Mungu ameruhusu jambo fulani litokee. Shetani anapotuletea magonjwa, tuwe na uwezo wa kusapoti uchumi wetu uweze kukidhi matibabu. Hivyo ndugu zangu, jioni ya leo Mungu wetu anatamani kila mwanadamu aongeze juhudi katika kazi zake. Lakini kuna changamoto nyingine nimeiona inaongeza umaskini katika familia, kusafiri ovyo bila sababu. Kuna wengine wakipata pesa anapanga outing. Mnaita outing, si ndio? Yaani mitoko. Tutoke vipi leo? Tunatoka kwenda huku. Leo ninasafiri, naenda kumwona mjomba, shangazi, binamu, bibi. Safari nyingi, na kila safari inahitaji pesa. Mwisho wa siku ukirudi nyumbani umekula pesa yote. Safari zisizokuwa na maana. Lakini nimemshangaa Mungu kwa sababu ametupa maelekezo yote yanayohitajika kwa ajili ya maisha yetu yote. Na sababu nyingine ni matumizi mabaya ya pesa. Matumizi mabaya ya pesa. Vijana wengi wanatamani kutumia pesa wanavyojisikia. Na ninalisema hili kwa uchungu kwa sababu ulimwengu wa leo watu wengi wanapenda anasa, wanapenda ushirikina, wanapenda ulevi. Kama vile mwana mpotevu alivyofanya, akamwambia baba yake, nipe sehemu ya mali inayo niangukia. Alipotoka na pesa, mnajua alichokifanya. Alitapanya, akala anasa alivyojisikia. Mwisho wa siku akarudi kuwa maskini. Matumizi mabaya ya nini? Ya fedha. Umaskini. Lakini nataka niwaambie jambo moja la ajabu sana.
Vijana wetu wengi na watu wazima hata nao wanapuuzia mambo ya muhimu. Unaona watu wa Mungu wanaposimama na kufundisha namna ya kuanzisha miradi kwa ajili ya kuinua uchumi wa familia, wengi wanapuuza. Saa hiyo mafundisho yakitolewa, mtu anapata mwamko wa kiroho, anasema nikitoka hapa na mimi naenda kuanzisha jambo moja mbili tatu, lakini wakishatoka wanaachia pale pale. Wengi wa wanadamu ulimwengu wa leo, yale mambo yenye maana wanayapuuza, yale mambo yasiyo na maana yamepewa kipaumbele. Ninarudia tena, wengi wa wanadamu ulimwengu wa sasa, yale mambo yenye maana yanapuuziwa, lakini mambo yenye maana yanapuuziwa, lakini mambo yasiyo na maana yanapewa nini? Kipaumbele. Mtu anaweza akakosa pesa kwa ajili ya kusapoti familia yake, lakini hawezi kukosa pesa kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira, kwa ajili ya kwenda kuangalia michezo ya mieleka na kadhalika, kwenda kwenye kumbi za starehe, lakini familia haijapewa mahitaji ya muhimu. Wengi wengi. Na kupuuzia mambo matakatifu kumefanya wengi wamekuwa maskini. Neno la Mungu linasema, umemuona mtu mwenye bidii katika kazi yake, huyu mtu ataketi mahali pa wafalme. Hebu weka bidii katika kazi zako uone. Na wakati mwingine wengi wetu tunakuwa maskini kwa sababu tumekosa uthubutu. Halo, ile nguvu ya kudiriki kuanza kufanya jambo tumekosa. Binti moja akaniambia, mama, ninatamani nifanikiwe kiuchumi, ninatamani nifanye kama fulani na fulani walivyofanya wakafanikiwa, mimi nianzie wapi? Nikamwambia, njoo kaa, una nini mkononi? Una nini mkononi? Nilipoamua kuanza kazi ya ujasiriamali, nilimuomba Mungu. Nakumbuka nilifunga siku 6. Nikamwambia Mungu, nimebadilisha mazingira ya kazi, nitaishi vipi mimi mjini? Lakini safari moja Mungu akanijibu kwa namna tofauti. Nikashangaa, nimekutana na watu wananiambia kuna mafunzo, kuna taasisi ya serikali inatoa mafunzo haya na haya na haya. Nilikuwa nimejizoesha kutumia mtandao, natengeneza sabuni, nakosea, natengeneza, nakosea, natengeneza, nakosea kama mara 5 hivi. Baadaye nikasema hivi, ninakata tamaa, huenda mara ya 7 ndio kufanikiwa kwangu, kama vile Naamani alipojidumbukiza mara ngapi? Ya 7 akapona. Nikasema najua Mungu nisaidie, kabla sijakosea mara 7 niweze kutengeneza sabuni vizuri. Nilipotoka kwenda mjini Arusha, nikakutana na watu wakaniambia kuna taasisi za serikali zinazofundisha watu utengenezaji wa bidhaa bora. Nimekwenda, Mungu alifungua mlango, nikaanza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza kwanza na miradi ya kutengeneza sabuni za aina zote, sabuni za kuogea, sabuni za kusafisha tiles, sabuni za kuoshea vioo, masofa na nini, na za kuogea na za miche. Nikaanza kutengeneza, tengeneza, tengeneza. Nikiuza nasikia watu wanasema hii kitu imekuwa nzuri, mbona imekuwa nzuri, mbona imekuwa nzuri. Wakinirekebisha narekebisha, wakinirekebisha narekebisha. Mwisho wa siku nikamshangaa Mungu. Siku moja nashangaa naitwa na hilo shirika wakisema, Isabella njoo, kuna mafunzo yanatolewa mengine ya utengenezaji wa vipodozi, na wewe tumekuona unapenda sana kutumia mimea ya asili katika vipodozi vyako, njoo. Nikaketi tena, na nilikuwa natoa pesa kila nikifika natoa 100,000, wananifundisha wiki nzima. Nikisikia kuna mafunzo mengine natoa tena 100,000, ndio ada hiyo. Nakaa tena wananifundisha. Nikisikia mafunzo mengine ninakwenda. Nikaenda nikachukua mafunzo 4, na Mungu akanibariki, akatubariki, tukapata vyeti 4 SIDO. Cheti cha sabuni za aina zote, cheti cha vipodozi, cheti cha uokaji wa keki, biskuti, mikate na vitu vyote vya kuoka, na cheti cha usindikaji. Nikasema sasa ninafikiri naweza kulibariki kanisa la Mungu. Halo, niliongeza maarifa kwa makusudi ili nilibariki kanisa la Mungu. Nikawaambia watu, njooni niwafundishe muweze kusimama kwa miguu yenu. Mwanzoni tukaanza kufundisha watu bure, tukifundisha kama hivi, wakitoka wameachia hapo hapo. Tukasema kwa nini? Vijana wakaja, tunataka kujifunza lakini tufundishe bure. Nikawaambia ukisoma bure hutafanyia kazi, na hamwezi kukataa hilo. Waliposoma bure hawakufanya kitu chochote.
Tukaambizana na familia nzima, tunafungua kampuni. Tukafungua kampuni, tukaipa jina Olisa Organic Products. Tulipofungua kampuni, tukasema sasa ili wapate kauchungu tuwachaje ada kidogo. Mwisho wa siku nikwambia ndugu zangu, walikuwa wakitoa ada hiyo kidogo sana, lakini hawafanyi kitu chochote. Tukasema hapana, tusapoti kazi ya Mungu, hebu njooni. Wakija tunawaambia njoo na vifaa vyako, utalipa kidogo tu kwa ajili ya tunaita uchakavu, lakini njoo na vifaa vyako 1 2 3, tukufundishe. Unaponyanyuka, nyanyuka na bidhaa zako uingie sokoni moja kwa moja. Ndipo tukaona watu wanafanyaje? Wanakimbia. Na hata leo ninasimama mbele yenu ndugu zangu, tunatoa mafunzo. Tunatoa mafunzo katika kiwanda chetu. Na ninayesimama mbele yenu ni miongoni mwa walimu wa SIDO. Sasa tunafundisha watu wanyanyuke mahali walipo. Unatamani kufanya nini kijana? Tumeendesha effort kadhaa na Pastor Lubua, na kule tulikopita tumefundisha vijana, tukimaliza wanatufuata nyuma, mama tunaomba na sisi tufungue macho. Ninasema hauwezi kufanikiwa katika maisha kwa kutegemea source moja ya kipato. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujibidishe. Panua uigo wako, panua uwezo wako wa akili, unaweza ukafanya mambo makubwa sana. Muda wa jioni ni muda wa kufanya mabadiliko ya familia yako. Ukitoka kazini asubuhi, fanya kazi yako kwa uaminifu. Ukirudi mchana, kaa chini, sema leo ninatengeneza nini? Leo nataka nifanye nini? Unaweza ukafanikiwa mahali ulipo na hutalia tena na hali ngumu ya nini? Ya uchumi. Jambo la muhimu, tuache kupuuzia mambo ya maana. Halafu kila mmoja wetu ajijengee uthubutu. Na wakati mwingine wengi wetu tukikatishwa tamaa haraka tunarudi nyuma. Yesu anatuambia uwe hodari na moyo wa nini? Wa ushujaa. Songa mbele. Usiruhusu mtu yote akatishe tamaa chochote unachotaka kufanya kwa ajili ya maendeleo yako. Usiangalie huku na huku, songa mbele, fanya jambo. Wakikucheka leo, lipokee. Kesho waza, ninaweza kurekebishaje? Rekebisha, songa mbele. Maisha yanatamani wanadamu ambao wanabidii katika kazi zao, ambao wanaweza wakajiongezea ujuzi na wakafanya mambo mazuri na dunia ikasema wow, hivi kumbe inawezekana. Kumbe inawezekana. Mimi nimesimama mbele yenu kama wakala ambaye anatamani kuona vijana wakisonga mbele. Ninamshukuru Mungu kwa sababu sina wivu moyoni mwangu. Natamani nione kanisa hili likifanya mambo makubwa. Na ni wewe kuamua moyoni mwako kwamba nataka nifanye nini. Jambo la msingi, tuondoe woga. Amina. Tuondoe nini? Woga. Alafu tuache biashara ya kuangalia sana watanionaje. Watakuonaje? Kwa nini? Katika dunia ulizaliwa peke yako, uko kwenye familia, Mungu amekupa vipaji, inua vipaji vyako, fanya maendeleo. Halafu hatutalia tena. Hatutalia tena. Na kitu cha muhimu, hakuna kukata tamaa. Halafu mwisho natamani niwaambie, wengi wetu tumeridhika sana. Tumeridhika sana. Halo? Tumeridhika sana. Asante. Tumeridhika sana. Waangalie watu wakubwa, sitaki kutaja majina yao, ambao ukiingia kila supermarket imejaa bidhaa zao. Hebu nitajieni mmoja, ninyi mnawafahamu. Mmoja wapo ambaye ukiingia kila supermarket bidhaa zake zimejaa na kila siku tunazitumia, tunakunywa, tunakula, tunavaa, tunaogea. Ni nani? Asante sana. Mmeona amefanya jambo moja? Halo? Anafanya jambo moja? Anafanya mambo mengi. Ana TV, ana kiwanda cha vyakula, anatengeneza juice, anatengeneza hiki, anatengeneza hiki. Ni kwa sababu ameona fursa. Ninawaambia hivi ndugu zangu, Mungu ametupa vitu vingi sawa. Uwezo wa kunyanyuka kiuchumi ni wewe mwenyewe. Jambo la kwanza, acha woga. Mnanisikia ndugu zangu? Jambo la pili, usiangalie sana kwamba watu watanionaje. Jambo la tatu, aibu haiwezi kukulisha chakula. Usione aibu. Mimi nasema njaa haina aibu. Kwani njaa inapouma ina aibu? Vivyo hivyo, kwa nini uone aibu? Ondoa aibu. Halafu thubutu kuanzisha jambo fulani. Kaa chini, jadiliana na mwenzi wako. Na kama uko peke yako, kaa chini, jadiliana, fanya kikao cha akili yako wewe mwenyewe na ujiambie, hivi kweli nimeridhika? Nimeridhika na hali niliyo nayo? Kumbuka slogan yetu ni kwamba wekeza ujanani, ufurahie uzeeni. Bana matumizi yako ya pesa.
Jifunze kuweka akiba kidogo kidogo. Halafu jiangalie bajeti yako imekaaje. Punguza mambo yasiyokuwa na maana, yaweke pembeni. Sio lazima kila fashion inayopita na mimi nivae. Halafu panua wigo wako akili. Anza kuvumbua vitu vipya. Nimewaambia juzi ya kwamba inawezekana tukawa na dunia bila ajira, lakini haiwezekani kuwa na dunia bila kazi. Uongo kweli? Hapa kila mmoja anaweza kafanya kitu chake tofauti. Mkiangalia katika meza yangu pale, tunatengeneza sasa hivi bidhaa karibia 40. Kila mmoja anaweza kawa na kitu cha kwake, na hata kama vinafanana bado soko ni kubwa sana. Naomba mtasoma Mithali 31. Hata kama inamuhusia mwanamke, lakini hata mwanaume kasome, ya kwamba kila mtu anapaswa ajifunge nguvu kiunoni. Huu ni wakati si wa kulala, ndugu zangu. Wewe unayelala masaa 10, punguza masaa kidogo kidogo, ulale masaa 7. Halafu ukitoka kazini, kaa katika nyumba yako, kaa chini, buni vitu, angalia ninaweza kufanya nini. Halafu mwisho wa siku utashangaa unainuka taratibu. Mimi ni mwalimu by profession, lakini ninafanya vitu vingi. Ni designer wa nguo, ninashona. Lakini ukinikuta niko busy na kazi zangu, sina muda wa kupoteza. Kwa nini? Ninajua wakati ni ukuta. Halo? Wakati ni ukuta. Upo wakati ambao tutasema mimi sina furaha katika hili, lakini wakati huo akaunti ina chakula cha kukulisha wakati wa shida. Mwisho nakwambia ndugu yangu, silaha za vita zinaandaliwa wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Silaha za vita zinaandaliwa wakati wa nini? Wa amani. Usisubiri umelemewa na majukumu ndipo unyanyuke kupambana. Anza sasa. Anza sasa. Narudia tena, anza sasa. Usiridhike. Dunia hii haitaki watu wanaoridhika ovyo. Na usiseme kwamba mafanikio ni ya vijana, hata wazee. Tulipokwenda SIDO kusomea mambo ya uokaji wa keki na mikate na biskuti na kadhalika, tulikutana na mama mmoja mtu mzima sana. Mtoto wake ana shule kubwa ya maana, sitaki kuwataja majina. Na yule bibi alipoulizwa, wewe ni mwalimu mstaafu, unapokea kiinua mgongo, kwa nini umekuja hapa? Ana miaka 75. Akasema mimi nataka nifungue kiwanda cha mikate. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tulimtazama, akasema nataka nifungue na mimi kiwanda cha mikate. Hivi nina pesa, najua Mungu nitafungua bekari yangu, nitaweka vijana watafanya kazi, wataniletea chakula nyumbani. Kwa nini sisi tunaridhika? Nasikitika kuwatangazia wazi ya kwamba vijana wetu katika kanisa letu hawataki kufanya kazi. Na ninawaambia kwa ujasiri, kwa sababu mimi ni mseminishaji wa mambo ya uchumi, mimi ni mlezi wa vijana, mimi ni mshauri wa vijana. Na hivyo ninakusihi kila kijana aliyeko hapa ajifunze kuacha uvivu pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Huu sio wakati wa kulala. Huu sio wakati wa kufanyaje? Sio wakati wa kulala. Kila kijana anyanyuke afanye kazi. Kanisa litasonga mbele, familia itasonga mbele, taifa litasonga mbele. Mungu atubariki sana. Wangapi wanasema hizo changamoto zinazoleta umasikini mimi sizitaki, naomba kwangu ziwe mwisho leo. Wanipungie mikono. Wanaosema nitasimama kwa juhudi, simama pamoja nami. Nitasimama kwa juhudi, nifanye kazi zangu kwa mikono, maana maandiko yanasema umemuona mtu mwenye bidii ya kazi zake, huyu mtu ataketi pamoja na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe natamani ukaketi pamoja na nani? Na wafalme. Jina lako litajwe kila mahali. Ukiitwa huku kukiwa na mambo ya maana, wanasema kwa nini tusimuulize fulani? Tena wewe ni kijana, utashangaa unaitwa tumuite mzee. Jamani mzee, elder, tushauri katika hili. Kwa nini siwe wewe? Mungu atubariki sana. Wazazi tufanye wajibu wetu, tuwafundishe watoto kazi za kujitegemea. Mungu awabariki sana. Tuombe. Asante Mungu, umekuwa mwema sana kwetu. Kumbe ulitamani tufanikiwe katika mambo yote, lakini uzembe na uvivu umetusonga sana sisi vijana. Tunatamani maisha ya rahisi, tunatamani kama vile pesa zingeshuka katika mikono yetu. Wakati umetuagiza kwamba tuwe na bidii katika mambo yote, tusaidie katika mchana wa leo. Somo hili likalete tofauti katika maisha yetu. Bariki kanisa la Nambala, Bariki kanisa la Ngarasero, bariki washiriki wote, bariki viongozi wetu, wachungaji na wote wanaohusika kwa namna moja au nyingine. Bariki wazee wa kanisa, bariki vijana wetu, bariki watoto. Mungu ninakusihi, kafungue macho yao ya kiroho, wakaone fursa nyingi zinazowazunguka, wanyanyuke na kufanya kazi kwa bidii, ili kwamba mwisho wa siku familia zao ziwe na uchumi mzuri, maisha yao yakawe bora, watoto wao wakasome vizuri, chakula kisipungue nyumbani, kazi yako ikasonge mbele na taifa kwa ujumla likafanikiwe. Tunaomba uwe pamoja nasi sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amina.